Ya viongozi wa mrengo wa Azimio na Azimio Kenya One Kenya wakiongoza na kinara wa Roots Party George Waluchiri Wajackoyah na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Busia Catherine Omanya wanazidi kushtumu serikali ya Kenya Kwanza kufuatia mauaji ya vijana waliouawa kwa kuweza kupigwa risasi wakati wa maandamano ya Azimio. Wakiongea katika mtaa wa Marach mjini Busia wakati wa hafla kuweza kuchangisha pesa za kugharamikia mazishi ya Fredrick Onyango almaarufu kama Jakogalo ambaye aliaga dunia na kuweza kupigwa risasi wakati wa maandamano ya Azimio. Viongozi hao wamesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza imeshindwa kutatua masuala ya gharama ya maisha na badala yake kuweza kuangamiza watu bila hatia. Aidha, wamesisitiza kuwa kama Azimio kamwe hawatalegeza msimamo wao wa kuweza kushinikiza serikali ya Kenya Kwanza kupunguza gharama ya maisha.
Nataka commissioner Busia County atolewe yesterday. Huyo mtu anaitwa Ruto. Yeye atolewe, apelekwe mahali pengine, asirudi Busia. Busia imekuwa na amani tangu independence. Mimi nataka kuwaelezea kama mwanaazimio na kama principal na kama mkubwa ya Roots Party ya kwamba we don't care how you rule this country. Hii ushuru umeweka juu, mnajenga nyumba. Mimi niko na nyumba, wewe uko na nyumba. Hii pesa ya kuchukua kwa maskini, una reduce hiyo payslip mpaka hamna chochote. Kenya has become a puppet of the West. While we welcome Russia and welcome China. Nilikuwa nimekataa mambo ya Chinese manake wanakulanga umbwa zetu. Sasa we need China and Russia to come and take over the way they have done what they have done in Burkina Faso. If Kenya is going to be an extension of the United States of America, what are we fighting for?
Why should I be treated like that? And I'm coming home to join my homemates to say that there is need for change in strategy on how leadership is being run in this nation, because food prices have skyrocketed. Kama watu watazidi kupromise, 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 we are done with the promises. It is time for action. And I will still not be cowed. And nobody here, young or old, should be sold fear. Sisi hatutaogopa. Next time sitajificha na sitazima simu. Nitakuja kama nimebeba mkono juu, wafanye kile wanataka. Sasa huyu kijana mwenye tunaenda kuzika si wa kwanza, wengi walishutiwa sana. Tulienda paka huko Mavoko, tukarudi paka pale Kitengela, tukaenda mochari. Bullets ndio zilitumika, sio rubber bullets. Sometimes hata kama government haina strategy, hata kama ni lazima watumie ka force, why use bullets? Si kuna rubber bullets? Ama we have people sitting there with the PhDs calling themselves learned friends, but they have no brain. Eh? So next time, use of force, anyone who gives instructions is the one we will deal with.
Tumepigwa ya kutosha, tear gas usiku mchana, si hatuna shida ya serikali. Na vijana wapewe ajira, wapewe nafasi yao, kwa sababu hata katiba inasema 30% iende vijana, people with disability na kina mama.
Zetu zote za county na national government, jamani, tujaribuni tuone ni jinsi gani tunaweza kumaliza umaskini katika nini yetu ya kaunti yetu ya Busia.
Naam, tuendelee na taarifa zingine ambapo wahudumu wa afya kutoka kaunti nne za Pwani wa